Na wakaazi wa Sang'alo eneo la Kanduyi mjini Bungoma wameandamana kulalamikia utovu wa usalama mjini humo. Hii ni baada ya mlinzi mmoja wa usiku kuuawa na wahuni usiku wa kuamkia Jumatatu. Mlinzi mwingine anaarifiwa kufariki akipokea matibabu hospitalini. Hali hii, mtazamaji, imezua kizaazaa mjini humo, wakazi wakitaka askari wote wa eneo la Sang'alo kuhamishwa. Electin Odera anaarifu kwa kina.
Kulishuhudiwa kizaazaa katika kituo cha polisi cha Sang'alo baada ya maafisa wa polisi kufyatua risasi hewani kuwatishia wakazi walioandamana na mbunge wa Kanduyi John Makali kulalamikia utovu wa usalama eneo hilo. Wakazi walikuwa wamefika katika kituo hicho kudai haki. Askari Gongo aliaga papo hapo baada ya kushambuliwa na wahuni katika eneo la burudani. Mwenzake alifariki akipokea matibabu hospitalini na wawili wakatibiwa na kuruhusiwa kuondoka hospitalini.
Au maafisa wako ukitoka hapo uende nao. Niko na sababu ya kusema hivi, kwa maana mahali tumesimama, ukiangalia nyuma kuna maaskari, maafisa wako wanalala huku nyuma, kwa hizi maploti huku wanalala huku nyuma. Kwa nini hii kitendo imetendeka hapa? Maafisa wako station, wengine wanalala huku nyuma. Tuwezi sema wakusikia, lakini saa 11, saa 10, saa 10, saa 11 kazi yao ni nini?
Wakazi wanalaumu maafisa wa polisi kwa kuzembea kazini, wakisema kuwa tukio hilo lilitokea mita chache kutoka kwa kituo cha polisi. Mbunge wa Kanduyi John Makali amewahakikishia wakazi kuwa maafisa hao watahamishwa ili kurejesha utulivu na usalama.
Na hiyo restaurant iko karibu na police station kabisa, na wale majambazi waliovamia pale hawakukuwa na gari, walikuwa tu kwa miguu, wakakuja wakakata TV, wakavunja TV na tena walitoroka kwa miguu. Kijana yule mmoja ambaye alipigwa alitoka hapo akaenda akalilia kwa police station wapate usaidizi, na hawakupata usaidizi hata kidogo.
OCPD wa Bungoma Kusini William Leting amesema kuwa tayari wameanzisha uchunguzi na kuwasaka wahuni ambao wanawahangaisha wakazi.
Wale wakora ambao walifanya kitendo tutasaka hawa wale alivyo mpaka tunyaka hawa watu.
Leting pia amewahakikishia wakazi kuwa mchakato halisi utafuatwa ili kuwahamisha askari wa eneo hilo. Electin Odera, NTV.